Kwa sababu mama kama mama WCB ilibidi aonekane kwenye harusi, lakini tukiangalia ni kama hajaonekana. Lakini kwa upande mwingine inawezekana ni kweli mama Dangote aliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo ya Harmonize, lakini tu hakuweza kuonekana kwenye picha ama mambo mbalimbali. Na tukiangalia wasanii wengi zaidi wakubwa kabisa ambao waliweza kuhudhuria kwenye harusi ile, wengi hatukuweza kutambua kama tayari waliweza kuhudhuria kwenye harusi ile, kwa sababu tu naweza nikasema harusi hii ambayo Harmonize ameifanya ni harusi ya kitofauti zaidi, kwa sababu tulitegemea aidha harusi hii ingeweza kurushwa kwenye Wasafi TV, tulitegemea vitu vikubwa zaidi, au ni harusi ambayo tayari ingekuwa imetangazwa, lakini imekuwa ni harusi ya kitofauti zaidi. Hata watu maarufu ambao pia waliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo hawakuweza kuposti chochote kuhusiana na harusi hiyo, lakini tu wengi wao tu waliweza kuposti tu picha zao binafsi, ambavyo watu kuingia akilini ndio kutambua kwamba hawa watu kumbe wako sehemu moja na walikuwa wanasherehekea harusi ya Harmonize pamoja na Sarah. Zamaradi Mketema ambaye yeye pia ni mmojawapo wa watu ambao walikuwa karibu sana na kundi zima la WCB, na vile vile ni mtu ambaye pia ni wa karibu sana na Harmonize, na alipata nafasi ya kuweza kuingia ama kushiriki katika harusi hiyo ya Harmonize pamoja na Sarah. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maelezo marefu sana kuhusiana na harusi nzima ya Harmonize ilivyoweza kutendeka. Kwanza kiufupi tu alielezea ni jinsi gani kwamba ametofautisha sana harusi nyingi ambazo tayari yeye ameweza kuhudhuria za maarufu ama za watu ambao ni maarufu na wengine ambao sio maarufu, lakini amesema katika harusi hii kitu kikubwa zaidi ambacho yeye aliweza kumshangaza, vile vile ni kitu ambacho kizuri ambacho yeye ameweza kukiona kupitia tu harusi hii ya Harmonize na Sarah ni kwamba alitegemea harusi hii kwa sababu mtu huyu ni maarufu, mtu huyu anajuana na viongozi wengi zaidi, anajuana na watu wengi maarufu ndani na nje ya Tanzania, angeweza kualika watu wengi zaidi kutoka huko, lakini kwa ajabu au cha ajabu zaidi ni kwamba alialika watu wengi zaidi kutoka kwao. Unazungumzia Konde Boy wa yeye ni mtu wa Lindi, so alialika watu wengi sana kutoka Mtwara, kutoka Lindi, ndio ambao waliweza kuhudhuria katika harusi yake hiyo ya yeye pamoja na mzungu wake Sarah, lakini watu wachache zaidi, nazungumzia maarufu, ndio waliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo. So ni kitu ndio nikaona ame show love, ameonyesha jinsi gani ambavyo anathamini zaidi watu ambao waliweza kucheza nao, watu ambao walimkuza yeye kimziki ama walimkuza tu yeye kimaisha ya kawaida, ambao waliweza kuanza naye kuanzia yeye alipokuwa watu hatumtambui mpaka sasa hivi wanaendelea kumtambua. So akaweza kuambia kwamba waje da waweze kushiriki na yeye katika harusi hii kubwa kama hii ambayo ameweza kuifanya. So ni kitu kikubwa kwa sababu kuna wengine hawakuweza hata kabisa kufika da, lakini kwa sababu yake tu, kwa upendo wake tu aliweza kuwafikisha kwa ajili tu ya harusi yake na kuweza kushirikia pamoja na ndugu zake. Bado haijajulikana mpaka sasa hivi sababu iliyomfanya Harmonize aweze kufanya harusi yake tofauti zaidi, nikizungumzia kwa kuifanya kwa kisiri zaidi, kwa sababu picha zilianza kusambaa si kwamba alikuwa yeye anaoa. Kwa hiyo hata kama ni watu wangetaka kwenda, ilikuwa ni siku hiyo ambayo yeye anaoa ndo picha zilianza kusambaa kwamba mtu huyo anaoa. So hii harusi ilifanyika closely kwa watu ambao ni wa karibu zaidi na ni watu ambao aliwaandaa kabisa. So ni harusi ambayo ilikuwa inaanza kusema ina watu wachache ambao tayari ambao walikuwa wamewajulisha, na vile vile ilikuwa na wasanii wachache zaidi ama watu maarufu zaidi ambao yeye amekuwa akiwatambua, na wengi wakuwa ni watu ambao ni wazaliwa kwake nyumbani, ni watu ambao ni ndugu zaidi. So ni harusi nzuri, tuliona mama yake mzazi na Sarah, tuliona wazazi wake na Sarah, tuliona ndugu zake pia na Sarah, wazungu wengi pia walikuwa katika harusi hiyo. So ni harusi ambayo ilikuwa inaonekana kabisa imedhihiriwa na pande zote mbili, nazungumzia upande wa Harmonize vile vile na upande wa Sarah, kwa sababu pia wazazi wa Harmonize waliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo. Nazungumzia baba na mama yake Harmonize, na ilionekana ni harusi nzuri. So ni jambo zuri sana na ni jambo la msingi. So sasa hivi tunachojua kwamba Harmonize yuko katika mahusiano ya ndoa na sio tena mahusiano ya kimapenzi kama watu walivyokuwa wanahisi zamani, lakini sasa hivi ameshaamua mwenyewe kutoka kwenye bachelor na kuingia kwenye maisha mazuri kama. So ni kitu kizuri, na sisi tunachotakiwa tu ni kumtakia maisha mazuri zaidi katika mahusiano yake haya ya ndoa ambayo yeye ameweza kuyaingia mnamo siku ya jana na mpenzi wake huyo Sarah. Lakini kwa upande mwingine inasemekana inawezekana ikawa kuna beef la chini chini likawa linaendelea baina ya Harmonize, nazungumzia Sallam SK vile vile na Diamond, kwa sababu ukiangalia Sallam SK ni manager Diamond, vile vile ni mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond. Lakini hata mara ya kwanza ambapo Diamond Platnumz alikuwa akimuingiza WCB na record label hiyo, alikuwa inaonekana kabisa kwamba bado Sallam SK alikuwa hajamkubali Harmonize, alikuwa hajatamani Harmonize aweze kuingia kwenye record label hiyo, lakini tuliona Harmonize aliingia kwenye rekodi hiyo ya WCB na alifanya vizuri zaidi kama msanii wa kwanza ndani ya record label ya WCB kusimamiwa na Sallam SK, Diamond Platnumz, Mkubwa Fella, wote hao na Babu Tale ambao walikuwa wanamsimamia msanii huyo. So muziki wake ukaendelea na kazi nzuri ikaendelea, lakini sasa kwa sasa hivi ambapo tunaona kabisa wawili hawa ama watatu hawa wamekuwa hawana uhusiano mzuri, inaonyesha kabisa jinsi gani kwamba ni kweli wawili hawa tangia zamani walikuwa hamna upendo mzuri baina yao na Harmonize. Nazungumzia Sallam SK, nazungumzia Babu Tale. So hawa ni watu ambao ni wa karibu sana na Diamond Platnumz, ni watu wa karibu sana na record label WCB, lakini imekuwa Tofauti kwamba hata kuposti, kwa sababu sawa watu wamesema ni umbali ndio umemfanya Sallam SK asiweze kuhudhuria kwenye harusi ya Harmonize, sawa, lakini kwa nini hajaweza hata kupost? Je, ni kwamba Harmonize hakuwapa taarifa kabisa kuhusiana na harusi yake ya ndoa, ama ni kwamba aliwapa taarifa lakini wao wakaamua kuipotezea, ama kwa sababu pia hajapost kutokana tu na Harmonize mwenyewe hakutaka harusi yake iweze kuwa ya kutambulika zaidi, ndio maana hajafanya kitendo kama hicho. Lakini kwa upande vile vile wa kakake namzungumzia Nasibu Abdul Diamond Platnumz, na yeye hakuonekana kwenye harusi, vile vile hajaonekana akipost chochote kuhusiana na harusi hiyo ya Harmonize pamoja na Sarah. So inawezekana labda kwa sababu ya kupromote nyimbo yake hii ya Yope Challenge ambayo imetoka sasa hivi ndio maana hakuweza kupost. Lakini ukizingatia huyu ni mtu wa karibu sana, huyu ni kama mdogo wake, ni kama ndugu yake ambaye tayari yeye alimfunza, amemlea kimziki na ni mtu wake wa karibu zaidi. Lakini imekuwa kuna utofauti unaonekana baada tu ya Harmonize kutoka ndani ya lebo ya WCB, imekuwa kama ametengwa fulani na watu fulani hivi. So ni kama mzunguko fulani ama ni beef fulani la chini chini ambalo limekuwa likiendelea, na hiyo tena nikasema management ya WCB isipokaa vizuri na kuweza kulimaliza hili, hii inaweza ikaja kuwa kitu kikubwa zaidi baadaye, ikaja kutengeneza beef kubwa zaidi kati ya wasanii hao. Tukumbuke tu Diamond Platnumz na Harmonize ni watu ambao tayari licha tu ya kuwa ni mtu na bosi wake, lakini tayari walishakuwa na combination nzuri katika kazi zao za kimziki. So hii inaweza ikabania wao hata nafasi ya kuweza kukutana tena kimziki na kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa mfano nyimbo ya Kwangwaru ni nyimbo ambayo alifanya Harmonize featuring Diamond, na ilikuwa ni nyimbo kubwa zaidi ambayo naweza nikasema ndio mafanikio makubwa zaidi ya Harmonize yalionekana kupitia ngoma hiyo ya Kwangwaru, na hii yote ilikutokana kwamba kakake au babake wa kimziki aliweza kumshika vizuri mkono na kuweza kufanya mziki wake mzuri zaidi na kazi yake ilienda vizuri zaidi. Na hata baada ya harusi yake, nazungumzia Harmonize na Sarah, tuliona watu wa karibu pia kama kina Lina, watu ambao pia waliweza kuhudhuria kwenye harusi hawakuposti matukio mengi sana. So hii inawezekana kabisa Harmonize yeye mwenyewe ndo aliacha ama alitaka watu wengi wasiweze kuhudhuria kwenye harusi yake, ama alitaka pia isiwe harusi fulani ya kifahari ambayo imeweza kufahamika na watu wengi zaidi. Na tumeona hata siku hii ya leo ambayo Taifa Stars walikuwa wanacheza na Burundi, tumeona Harmonize ameweza kuhudhuria yeye pamoja na mke wake Sarah katika uwanja wa Taifa ili tu kusherehekea Taifa Stars. So ni kitu kizuri, tumeona imekuwa ni harusi ya tofauti zaidi, imekuwa ni kitu cha tofauti zaidi kwa sababu tulitegemea Harmonize ni mtu ambaye anapenda kuonekana, ni mtu ambaye anapenda sifa. So tulitegemea akitoka kwenye harusi angeenda kwenye honeymoon, labda ingekuwa nchi nyingine, tulitegemea harusi yake ingekuwa ni kubwa hata siku tatu, lakini imekuwa kitofauti zaidi. So hii inaweza tukasema ni ukuaji, ni jinsi tu ya kubadilisha. Yeye kama msanii ameamua kufanya style yake mwenyewe katika harusi yake hii ambayo ameamua kuifanya kisirisiri. Vile vile imekuwa ni harusi nzuri zaidi. So big up kwao, big up kwa watu wote ambao waliweza kuhudhuria kwenye harusi ile. Cha msingi tu sisi ni tuendelee kusupport kazi zao, tuendelee kuona watu hawa wawili wataendeleaje. Mungu aendelee kubariki familia yao, aendelee kuwaongoza na kila kitu chao kiendelee kuwa kizuri zaidi. So vile vile usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu hii ya Planta Media ili wewe ndio wa kwanza kupata updates zote zilizokuwa zinaendelea ndani na nje ya Tanzania. Karibu sana katika YouTube channel yako Planta Media. Naendelea kushukuru kwa jinsi tu wewe kila siku unaendelea kusubscribe na vile vile kuendelea kuview kila kitu ambacho tunakuwa tunakudondoshea hapa from Monday to Sunday. So sisi tupo kwa ajili tu ya kuletea habari zote moto moto zinazoendelea kupop na kumake headline ndani na nje ya Tanzania. So jana ambapo ilitokea skendo ambapo ilisikika kwamba msanii mkubwa ambaye aliwahi kuwa kwenye kundi ama kwenye record label la WCB, namzungumzia Harmonize, aliweza kufunga ndoa ya kisirisiri. So by the way, jana ilikuwa kama ni kitu ni fununu, ilikuwa bado haijakaa wazi, na hii yote tuliona kupitia Instagram account ya Konde Gang ambayo ndio inamsimamia yeye Harmonize katika kila issue ambayo yeye amekuwa yakifanya sasa hivi. Nazungumzia muziki, maisha yake, ni kama management ambayo amekuwa nayo sasa hivi baada ya kutoka kwenye record label yake hiyo ya WCB. So waliweza kupost picha mwanzoni zikiwa zinamuonesha tu Harmonize au zikiwa zinaonesha tu mazingira ambazo labda ilikuwa inaelekea kama kuashiria harusi kati ya Harmonize na mpenzi wake, namzungumzia Sarah ambaye ni mzungu. So skendo ilikuwa ni kubwa sana, fununu zilikuwa ni kubwa sana, wengi wakasema labda inawezekana ikawa ni kweli. So hii ndio jinsi ambavyo waliweza kutusanua kwa mara ya kwanza hapo awali kwamba harusi Harmonize pamoja na Sarah iliweza kufanyika Serena Hotel hapa Dar es Salaam, nazungumzia, ambapo ilikuwa ni sherehe ya kimya kimya, vile vile ilikuwa ni sherehe ya kifahari. So baadaye tukaendelea kuona kwamba kupitia Instagram account pia ya Konde Gang ambao ndio wanatoa taarifa zote hizo, waliweza kuendelea kupost picha nyingi zaidi zikimuonesha Harmonize na Sarah wakiwa katika hali ya kufunga Ndoa. So hii ndio ikatupa full news kwamba wawili hawa kweli ni tayari ni wanandoa, anazungumzia sasa hivi ni Mr and Mrs Konde Boy. So wawili hawa tunakumbuka kabisa awali walianza mahusiano yao baada tu ya kumwona msanii wetu Harmonize kuachana na alikuwa mwanamke wake, namzungumzia mwanamitindo maarufu hapa Tanzania anayetambulika kama Jacqueline Wolper, then baadaye akawa na mzungu wake. So mzungu wake wameendelea, walikuwa na mahusiano ya muda mrefu sasa hivi naweza nikasema ni kama miaka 3 tangia wameanza na mahusiano yao, na amekuwa mahusiano marefu sana. Hatimaye sasa hivi wameweza wawili hao kuweza kufunga ndoa. Kwa mtazamo wa haraka haraka, watu wengi zaidi walihisi labda kuna upande wa WCB hawataweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo baada ya kuona kwamba tayari Harmonize ameondoka ndani ya lebo hiyo ya WCB, lakini imekuwa tofauti zaidi baada ya kuona kumbe ni kweli kuna baadhi ya wasanii ndani ya record label ya WCB kama Mbosso ambao waliweza kuhudhuria kwenye harusi, namzungumzia bwana Konde Boy. Na hii ni kitu kizuri, tunaona kabisa jinsi gani kwamba wameendelea kuwa na mshikamano, wameendelea kuwa na moyo mmoja. Lakini cha tofauti pia hatukuweza kumuona msanii mkubwa ambaye kama ni baba yake, namzungumzia Diamond Platnumz. Vile vile hatukuona management ambayo ilikuwa naye, nazungumzia Sallam SK. Lakini kwa upande mwingine tumeona Diamond Platnumz na Sallam SK wote wapo German huko kwa ajili ya show mbalimbali. So wako nje ya Tanzania lakini kwa ajili ya show zao mbalimbali. So hii inawezekana ni kando sababu ambayo imewafanya hawa watu wasiweze kuhudhuria kwenye harusi hiyo. Lakini vile vile question mark ikaje, je, Mama Diamond Platnumz aliweza kwenda kwenye harusi hiyo Harmonize? Kwa sababu yeye tunatambua ni kama mama pale WCB. So yeye ndo mlezi ambaye vile vile tunakumbuka Harmonize alishawahi kusema Mama Diamond ni kama mama yao. Mama Diamond vile vile alishasema yeye mwenyewe kwamba yeye watoto wote wa WCB ni kama watoto wake. So kwa sababu anawamiliki kimziki, lakini vile vile anawamiliki kama watoto wake, kuwafunza na kuwafanya wote waelekee.